Ukizungumzia miongoni mwa vyuo mashuhuri vya kijeshi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kamwe huwezi kukisahau chuo cha magereza Kiwira kilichoko Tukuyu, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya. Chuo hiki kikiwa kimeanzishwa mwaka 1981 na kuanza kutoa mafunzo ya awali kozi namba 1 mwaka 1982, kimeweza kuzalisha askari na maafisa wengi ambao tangu muda huo wameweza kufanya majukumu yao ya msingi ya kuwachunga wafungwa wasitoroke pamoja na kurekebisha tabia zao. Kupitia chuo hiki ambacho kimsingi majengo yake kabla hayajaanza kutumiwa na jeshi la magereza yalikuwa ni mali ya Warusi wakiendeshea miradi yao, kimeweza kuwafundisha askari wengi katika nyanja mbalimbali zikiwemo nidhamu, uzalendo, utii, urekebishaji, bila kusahau medani za kivita. Ni katika mafunzo haya wafungwa na mahabusu ndani ya magereza wameweza kudhibitiwa ipasavyo ili wasitoroke kudhuru jamii iliyoko nje na hivyo taifa kuendelea kubaki salama muda wote tangu lipate uhuru mwaka 1961 ukilinganisha na mataifa mengine ambayo wahalifu wamekuwa wakitoroka jela.
Simetaja vitu vitatu, lakini kuna phase tatu pia. Kwa hiyo phase ya kwanza ni phase ya mitulinga. Nikisema mitulinga nafikiri mtanielewa. Kwa hiyo unakuta ile MSK marks zake ni chache. Unakuta ile ya nani, ile ya field na nini ndio ina marks nyingi.
Okay, field
Na pia rating. Ukija term 2, kwa sababu huku ulikuwa mwanafunzi hata kulala halali, kwanza kuna ile wiki 6 halali na nini, ni vurugu mechi. Term 2 unakuta hii marks za ya masomo sasa inaongezeka, hii ya mitulinga inapungua. Na phase ya tatu hivyo inabadilishana. Kwa hiyo unakuta mwanafunzi anakuwa assessed na system, sio na mtu binafsi. Wewe unaweza kuniambia bwana huyu mwanafunzi hafai. Nitakuuliza sasa, wewe umejuaje hafai? Utaambiwa amefai darasani. Kwamba alikuja kusoma darasani hapa je? Kwamba unataka askari magereza ambaye ana akili darasani. Kwa hiyo tungechukua basi wale PhD wote. Unaona ito? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa viwepo chuoni.
Fulani ambazo wakazifanyia na waandike kuevaluate yale tuliyowafundisha kwamba je, yako tunaenda kwenye track sawa.
Umeelewa? Yes, ya lazima aonyeshe. Na niwaambieni nyie waheshimiwa nyie. Yaani msifikiri ni mchezo. Kwanza mnatakiwa mkishafanya mazoezi hata mkiwa vyumbani huko mnafanya mazoezi kwa sababu sisi hatufurahii kuona eti askari polisi anapigwa na raia au askari jela anapigwa na mfungwa. Yaani askari wewe unalia. Unalia nisamehe kweli. Ipo hiyo. Kwa hiyo sio kama mtafanya mchezo hapa. Hii self defense hii unatakiwa hata ukiwa peke yako huko kwenye hanga lako huko unafanya mazoezi. Umenielewa? Okay. Yaani unaonekana kama mpiga kweli, lakini ni nguvu ukishafika hapo upigi. Umenielewa? Sasa nyinyi mnafanya hivi. Sasa hiyo nini? Sikia mtu anaona kama jamaa hapo kwenye maonesho tu. Umenielewa? Hiyo kata irudiwe hapa, nataka nione ninapiga kweli lakini nguvu simama. Sawa? Endelea.
Kwa majina naitwa nambari B 996 Staff Sergeant Abasi, ni mkufunzi wa chuo cha magereza Kiwira.
Majukumu yako?
Majukumu yangu kama mkufunzi ni kuhakikisha nawafundisha wanafunzi recruit na kozi mbalimbali ambazo zinawasili hapa chuoni katika nyanja za gwaride, mafunzo ya field craft, lakini vile vile tunakuwa na mafunzo ya bayonet fighting na taratibu zingine. Katika utaratibu wa kijeshi tukifuata rutini, mwanafunzi ataamka asubuhi, baada ya hapo ataelekea katika taratibu za kawaida, kwa maana usafi wa mazingira, kutakuwa na mchaka mchaka pale, then ataingia uwanjani katika vipindi vya gwaride, na baadhi wataenda katika vipindi vya darasani, na kutakuwa na taratibu zingine zinaendelea hadi itakapofika majira ya saa 3 usiku, mwanafunzi huyo anakuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kulala. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni rutini ya siku ya mwanafunzi.
Hali ya nidhamu ikoje kwa wanafunzi ambao mko ukiwafundisha?
Hali ya nidhamu ya wanafunzi tulioko tunawafundisha sio mbaya, ni nzuri, wako vizuri kwa maana ya kwamba wamepokea yale tuliyoko tunaelekeza na wameyapokea vizuri. Hadi hivi sasa hatujapata changamoto yoyote ya mwanafunzi kuondolewa mafunzo kwa utovu wa nidhamu wala kitu kingine. Kwa ujumla nidhamu yao ilikuwa nzuri Na ndio maana hadi hivi sasa tunao na wanatarajia kumaliza salama Mungu atakapokuwa kawajalia.
Unawaambia nini maafisa na askari ambao wameshapata mafunzo kupitia mikononi mwenu kuhusiana na swala zima la nidhamu huko vituoni?
Aha, maafisa na askari ambao wamepitia katika mikono yetu kama wakufunzi, tunachoambia ni kuzingatia kanuni na taratibu zote ambazo wamefundishwa hapa wakiwepo mafunzoni, lakini mbali na hilo tunaongozwa na kanuni na taratibu. Sasa kanuni na taratibu ni jambo la msingi sana kulisimamia katika nyanja za kiuongozi na utawala kwa ujumla.
Nini ombi lako kwa mkuu wa jeshi, labda kuna mapungufu au mahitaji yote yale katika mafunzo haya, vitu ambavyo vinataka viongezeke labda?
Ombi langu kwa mkuu wa jeshi, mambo yapo ni mengi, mambo yapo ni mengi. Chuo kama chuo kina mapungufu mbalimbali. Kwa mfano kuna masuala ya mazingira. Kwa mfano tunasema ofisi, vitendea kazi havijakamilika. Kwa mfano tuna jengo letu la ofisi ya wakufunzi. Hili jengo ni la muda mrefu, lakini hadi hivi sasa bado halionyeshi taswira ya ofisi ya wakufunzi wa Jeshi la Magereza Chuo Kiwira, kwa maana ni wengi wamepita hapa na hivi sasa wengine ni viongozi ambao ni wakubwa. Kwa hiyo baadhi ya vitu mbalimbali vifanywe marekebisho, lakini ni kumpongeza kwa kipindi hichi ambacho tumekuwa naye katika uongozi wa jeshi, mambo mengi yanaonekana yanabadilika. Kwa hiyo ni hilo.
Si tu wafungwa wamedhibitiwa kwa ustadi mkubwa na askari magereza, bali pia wameweza kurekebishwa tabia zao, na mara baada ya kumaliza vifungo vyao kwa mujibu wa sheria wamekuwa wakiwa raia wema na mfano wa kuigwa.
Mafunzo yanayotolewa kwa masa na askari ni masuala ya urekebishaji kwa ujumla, lakini unakuta hiyo ya kurudia vifungo, utakuta wengine ni tabia tu ya mtu binafsi yeye kama yeye, lakini kwa swala la urekebishaji kwa kweli tunaendelea nalo, na hapa sisi chuoni tunawafundisha sana, na pia tunafanya hadi kwa vitendo, na tumewaelekeza kwamba tunamrekebisha mfungwa kupitia shughuli mbalimbali za kimaendeleo, na ndio maana hata hao wanafunzi wakiwa hapa pia wana practice, wanafanya shughuli za maendeleo kwa vitendo. Kwa mfano baada ya masomo darasani huwa wanafanya fatiki, na ndio kama unavyoona hizi shughuli zote hata za maboresho ya mandhari ya chuo zimefanywa na wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo pia lakini swala la labda pengine ni uwezeshaji sasa, baada huko tunafanya urekebishaji, lakini sasa baada ya urekebishaji hatuwawezeshi, yani ile aftercare service. Kwa hiyo hatuwawezeshi, na akienda kule labda anakuta hata miundombinu yake imeharibika, na labda kama alikuwa na mtaji basi umeharibika, kwa hiyo anaona ataanzaje. Lakini kama kungekuwa na aftercare service ingesaidia. Vinginevyo urekebishaji tunafanya, kwa sababu hata magerezani zipo shughuli za maendeleo ambazo wanafanya.
Katika hii swala la uwezeshaji unaiambia nini serikali?
Mimi naweza kushauri serikali kwamba waangalie sasa uwezekano hata wa kuliongezea jeshi la magereza budget ili iweze kuna nini, na kwa sababu sasa hivi jeshi linajikita kabisa kwenye kujitegemea, kwa hiyo pia inawezekana hata jeshi pia likashiriki pia katika kuwezesha wafungwa, kwa sababu ipo miradi ambayo sisi magereza tunafanya. Kwa mfano kuna miradi ambayo ya ujenzi wa nyumba za idara nyingine hizo tunalipwa, kwa hiyo inaweza ikasaidia kwa wale ambao wafungwa wanafanya kazi.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba chuo hiki ni zao la majengo yaliyokuwa yakitumiwa na Warusi ambayo kimsingi hayakuwa na hadhi ya kuishi maafisa na askari na familia zao. Hivyo kutokana na juhudi na kasi ya kamishna jenerali wa sasa wa magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee, chuo kimekuwa na uendelevu wa kujenga nyumba za kisasa kama mkuu wa chuo kamishna msaidizi wa magereza Rehema Mwairunga anavyoeleza.
Tumejitahidi sasa bati zile nitapenda wameenda kuchukua, tuna bati 900, bati 592 ambazo ni geji 37 hizo ambazo tunategemea tuanze kuzipaua, na hizo geji bati hizo Bando 37 kwa mujibu wa engineer zitapaua nyumba zote tano hizi. Na kwa ajili ya nani?
Hizo nyumba tano ni kwa ajili ya watu wangapi?
Ni hizo nyumba tano, na maana kila moja ni familia mbili. Kwa hapo patakuwa familia 10. Kwa hiyo tayari tumeshanunua yani bati za kupaua nyumba zote hizo tano. Lakini pia tunategemea tukipata nguvu kazi ya wanafunzi, mstari wa nyuma kule tuanze tena misingi mingine hapo.
Kama kauli mbiu ya jeshi inavyosema kwamba fikra mpya, mtazamo mpya, kufanya kazi kwa bidii na kujitegemea, mafanikio yanaonekana, kazi iendelee. Chuo kina miradi mbalimbali inayosaidia kwa kiasi kikubwa kuendeleza ujenzi huu. Chuo kimewekeza mabwaro, bucha, maduka na kinao mpango wa kujenga ukumbi mkubwa katika eneo la Rugombo.
B3162 Sergeant Paul, msimamizi kituo kidogo cha Rugombo. Hii kambi, hivi ni vibanda ambavyo vimejengwa na askari wenyewe baada ya kuja afande mkuu wa chuo Afande Mwailunga akaanzisha mfumo wa kujenga fremu pale nyuma. Tutakapoenda tutakapoziangalia tutaziona. Baada ya kuzionyesha zile fremu hizi kujengwa na askari, tukaona kama hazina hadhi, ni fremu ambazo sio nzuri, zinaonekana kama ni hazipendezi. Tumeweka mfumo ambao tumeuanzisha nyuma, alioanzisha Afande Mwailunga mkuu wa chuo, tunaendelea kuzijenga na tuna matarajio ya kujenga ukumbi pamoja. Tuna bwalo dogo ambayo ilikuwa ni selo la wafungwa, kwa sasa akaongezea madirisha kwa ajili ya kuonyesha mipira na baadhi ya vinywaji soda, kama mteja akitaka kuangalia mpira anapata soda kwenye ukumbi mdogo ambao tumeufungua hapo. Kina wenyewe utakapouona utauona vizuri zaidi.
Zaidi kinachovutia katika miradi ya chuo Kiwira ni frame na choo vya kukodisha vinavyopatikana eneo la KK, eneo ambalo kimsingi kutokana na Mbeya kuendelea kukua limejikuta linao watu wengi wanaofanya shughuli za biashara. Chuo kikiwa kinaendelea na ujenzi wa makazi bora kwa ajili ya maafisa na askari. Je, hali ya vyoo hususan kwa askari wanafunzi ikoje?
Naitwa mkaguzi msaidizi Meta, ni MTO msaidizi wa kozi namba 29 ya mafunzo ya awali. Hili ni eneo la vyoo vya wavulana. Idadi yake viko 28 na matundu 28 na vyumba vyake. Awali vyoo hivi vilikuwa vimechoka sana, ni vya muda mrefu. Lakini kipindi hiki kwa fursa ndogo ndogo tulizonazo, mkuu wa chuo ameweza kusimamia, na kwa maono ya afande CGP ameweza kugundua cha kufanya, na tukaona kwamba tuboreshe vyoo vya wanafunzi wa kiume. Kwa kweli tulipofikia kauli mbiu yetu tuliweka ile kila problem kila solution. Tumeamua kufanya hivi na mkuu wa chuo kaamua kusimamia hili kwa ajili ya kukarabati vyoo vya wavulana. Hivi viko 28, lakini pale chini hapo kuna vyoo 14 mabweni ya pale chini. Karibu uangalie ndani hapo palivyo. Hivi vyoo vyote hivi vilikuwa vimechoka sana. Lakini ukarabati hivi vimetengenezwa hivi kwa muundo mpya kabisa katika kozi hii. Na kwa maono ya CGP na kwa utendaji kazi wa mkuu wa chuo ameweza kuyafanikisha haya kwa kusimamia kauli mbiu ya Jeshi la Magereza. Vyoo hivi karibu ndani mpaka huku kuna kona nyingine. Tunakwenda mpaka huku. Hivi vyote ni vyoo vya wavulana. Vyote hivi ni vyoo vya wavulana. Idadi yao ni 28, na kila choo katika wavulana, kila choo kimoja huwa anatumia idadi ya watu ni 20. Lakini kwa hapa tumeweka kila choo watatumia askari wanafunzi 14.
Kwa bado tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua idadi kubwa ya watu. Idadi ya wavulana tu wako 580. Katika matumizi yao ukiagawanya katika vyuo hivi 42, basi wanakuwa kila chuo kinatumika na askari wa kiume 14. Kwa hiyo uwezo wetu bado ni mzuri, tulikuwa tuna uwezo wa kuongeza idadi ya watu na bado vyuo vinaanza kutosha. Mpaka hapo kwa tunaendelea vizuri. Eneo hilo bado tunaendelea na ujenzi, vile vile tunavyoendelea kupata maana kidogo, kujikimkim kidogo, basi tunaweza tutakuwa tunaendelea huko, lakini eneo lote hili limefanywa kwa fedha za zetu wenyewe, kwa usimamizi mkuu wa mkuu wa chuo na kwa kupitia maono ya afande CGP. Haya ndio yote yanasababisha ufanishi wa kazi hii.
Je, vipi hali ya msosi ambalo ni swala muhimu kwa ajili ya binadamu kuendelea kuliona jua?
Namba B5793, Sergeant Wezo Mafuli Hamba, niko chuo cha magereza Kiwira. Hapa niko nahudumia wanafunzi wa Kruti ambao hapa nagawa mboga za majani ambao ni chai na cabbage. Tumeiandaa kama unavyoiona hivi hapa, tumeandaa vizuri, tumeweka nyanya, tumetumia mafuta na mboga inapendeza na wanafunzi wanaifurahia. Lakini hata hivyo kuna pale juu pale yupo afande pale anaoendelea kuhudumia maharage, na yenyewe wanafunzi wanapenda huduma zetu ni nzuri, wanakula wanashiba. Sogeni sogeni wanafunzi. Kwa hiyo iko kwenye ubora ambao unatakiwa. Kama chuo kimeandaa vizuri na sisi na wanafunzi na sisi pamoja tunafurahia. Karibu sana na unaweza ukaonja.
Naitwa B31 askari mwanafunzi Beatrice Beno Unja. Nashukuru tuko hapa tukiwa hapa chuoni Kiwira, chakula ni kizuri, tunaendelea vizuri na mafunzo, tunajiandaa vizuri kwa lieso, tukijiandaa kuwapa siku ya kuwapa kwetu ya kufunga mafunzo tarehe 15.
Si tu chuo kinaendelea kuboresha miundombinu yake, lakini pia kimeendelea kujidhatiti katika swala zima la utunzaji wa mazingira.
Kwa sababu natumia mkakati wa ipo kamati ya mazingira ambayo ndo ni maalum kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo pia tunawasiliana na mkurugenzi wa wilaya ambaye anatusapoti kutupa miti. Lakini mbali na hiyo, sisi chuo na vijiji vya jirani tunashirikiana. Huwa inakuwa labda leo tunaamua kwamba tukashiriki kijijini kupanda miti, na muda mwingine wanashiriki na sisi kupanda mti kwa pamoja. Kwa tunashirikiana. Na hii swala la upandaji wa miti alikuja kuzindua mkuu wa wilaya. Kwa hiyo sisi kama chuo tuna eneo maalum ambalo tumelitenga kwa ajili ya kupanda miti. Kwa hiyo tunaendelea nayo.
Kwa chuo Kiwira ambacho kina mandhari yake kwa sasa hivi kwa kweli yanavutia sana. Tunatarajia kuwa ni chuo ambacho kitakuwa kina hadhi ya kimataifa kwa kadri tutakavyozidi kwenda mbele, kwa sababu watu wameshajipanga, wako vizuri. Akiwepo Mwailunga. Mwailunga bwana Afande Mwailunga CEO amejipanga vizuri kwenye swala la mandhari, lakini pia kwenye swala la kuhakikisha chuo kinakuwa na ile hadhi halisi ya chuo cha kijeshi imerudi. Kwa sasa kwa kweli chuo kina mvuto wa kipekee. Kwa mimi nafikiri tuendelee kumpa support mama, tumpia Afande CGP aendelee kumpa moyo, kwa sababu mama amejituma, amejitoa kadri alivyoweza, na mpaka sasa kwa kweli hali ni nzuri kama ulivyoona, kwa kweli mandhari ni yanavutia.
Moja kati ya fani zao, vipaji vyao, decoration kama hivi. Huyu yeye ni kitengo chake hiki, anaweza kuelezea kidogo mawili matatu.
Namba ya kazi ni C14 Wada Somadu Mugisha Ziadi. Ni mwanafunzi katika chuo cha magereza Kiwira, depo namba 29. Ni decoration ambayo tumefanya hapa chuoni magereza kwa ajili ya kuacha alama katika chuo chetu cha magereza. Tumefanya hivi kutokana na mandhari yetu, kuweka mandhari yetu ya chuo chetu ionekane vizuri.
Ni ukweli usiopingika, chuo Kiwira kimejengwa katika jiografia ya ajabu, na ukifika chuoni hapo hata usipoenda kutalii nchi za ng'ambo, maana kiu yako itakuwa imemalizika. Chuo kimepakana na daraja la asili ambalo halikutengenezwa kwa mikono ya wanadamu, bali Mungu mwenyewe, na hivyo daraja hili linajulikana kwa jina la Nyumba ya Mungu.
Sio.
Kuna daraja la mto Kiwira.
B3162 Sergeant Paul. Hili ni daraja mto Kiwira.
Barabara hii inapita moja kwa moja mpaka Ileje, inaingia chuo magereza ambayo inatoa huduma kwetu na wilaya ya Ileje, ambapo kuna vijiji jirani Ikuti na kuendelea mbele. Inatoa huduma kwa jamii ya chuo Kiwira na kuendelea mbele.
Maporomoko ya mto Kiwira katika eneo la Kijungu.
Hiki ni Kijungu, eneo ambalo askari wanakuja kushangaa, watalii wanakuja kuangalia hapa. Hapa ni Kijungu, tunaita kichungu, wao ni kama kichungu ambapo maji yanaingia humu hayajai. Yakifika hapa yanapitiliza yanaenda kule. Na haiwezi yakajaa hata mtu ujae vipi. Hapajai kiasi kwamba maji yanapita pale juu. Kama chungu ambapo kila mtu anashangaa kwa sababu maji yanaingia hapa na hayajai, yanatokea kule.
Aidha, chuo kimepakana na mto Kiwira, milima pande zote, bila kusahau wakazi wengi wa Mbeya hususani Wanyakyusa ambao asili yao ni upendo wa hali ya juu. Fika Mbeya, fika wilaya ya Rungwe, fika Tukuyu, ujionee maajabu ya chuo cha magereza Kiwira. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.